Huu ni ukweli usiopingika. Wanaochochea asilimia kubwa mpaka hivi sasa na ambao wamekuwa wakiendelea kulazimisha maandamano yafanyike kwa vitendo tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 ni hawa wanaotokea nchi za nje. Yani tunamzungumzia dada wa taifa, rais wa Instagram, dada Mange Kimambi, ambaye tunazungumza kwamba amekuwa akiwachochea na kuwatia nguvu wa Tanzania, lakini ikumbukwe yeye hatakuwa barabarani siku ya maandamano. Hapo akili kumkichwa, na hata hapo linahitaji pia swala ambalo unabidi uambiwe na jirani, akati kuna uwezekano wa kukaa na kutafakari na kutumia akili pia ziada. Na hata nikimzungumzia dada Rachel Dangwa ambaye pia naye amekuwa akitumia lugha chafu za kumtukana Rais Samia, lakini pia na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali ambao amekuwa akiendelea kutembeza dozi kama kawaida za matusi, lakini ukweli ni kwamba Rachel Dangwa hakai Tanzania na maisha yake kwa hivi sasa hayapo nchini Tanzania, bali kwa taarifa zilizopo ni kwamba yuko Japan. Sasa ni swala ambalo inabidi pia Watanzania waweze kukaa na kulitafakari, kwa kuwa hawa wote wanaosema wana uchungu na Tanzania, kwa nini wasionyeshe uzalendo na kweli uchungu ambao wamekuwa wakiutaka na kuzungumza kwa Tanzania? Manake tungeweza kumwona Rachel Dangwa amekuja Tanzania, tungeweza kumwona pia Mange Kimambi amekuja Tanzania na kuonyesha kwamba yeye pia yuko tayari kufa kwa ajili ya Tanzania, lakini inaonekana kwamba ni vitu ambavyo hata mwenyewe anavizungumza, lakini hana uchungu hata kidogo. Kama kuna mmoja kati ya hao ambao nimeweza kuwaweka wenye uchungu na nchi ya Tanzania na wenye uchungu na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza, manake tutazungumzia ishu ya Rachel Dangwa kuja Tanzania na kufa kwa ajili ya Tanzania, na hata Mange Kimambi pia kuja na kufa kwa ajili ya Tanzania. Hapa tuelewe.